CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Kwanza na shukuru Mungu wafikia muda kuja hapa hospitali wa wabunge kuja kufutarisha watoto mia nani yatima na watu walemavu wa akili. Na kuomba apate afya mbunge wetu apendaye. Asante sana usaidia ufutarisha wabunge na mwakilishi, na kuomba apate kura nyingi sana.
Nawapenda sana wabunge wangu. Mungu nalie zaidi wapate zaidi ya hiki. Asante na shukuru, alhamdulillahi, kina kuwalipa, lakini anawalipa Mungu. Mie kina kuwalipa, muhimu dua tu.
Kusema kweli nashukuru kwa kutupatia chakula na mmekula na mmefurahi na mmeshiba. Ila mimi sina cha kuwalipa, atakayewalipa ni Allah, na ninachoombea ni heri katika mafanikio yao, wazidi kupata kipato katika kazi zao, na Allah awazidishie heri. Na pia tumekula tumefurahi, na Allah atamzidishia neema katika vitu vyake, atamuondoshea maradhi pamoja na shari za watu. Lakini mimi sina cha kuwalipa, atakayewalipa ni Allah. Na kusema kweli leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mpaka nimefika hapa leo na mmeingia ndani na nimepata pesa. Allah atamlipa Taufik.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge pamoja na mwakilishi wake kwa kutimiza hili na kuwasaidia watoto ambao ni mayatima na ambao walikuwa hawajiwezi. Pia nashukuru kwa maendeleo katika jimbo letu hili la Mpendae, kwa sababu unajua wao ni viongozi ambao waaminifu na ambao wanatupambania sisi sote.
Kwa wakati tulipokuja kuomba ridhaa, tulisema sisi tutakuwa wazazi wa mayatima, tutakuwa makaka kwa ndugu zetu, na tutakuwa wana kwa mama zetu. Leo hii tumekuja hapa, tuko na wazee wetu wenye mahitaji maalum. Kabla hapa tulipita kwa wazee wetu waliokuwa wagonjwa, watoto wetu walikuwa wagonjwa, tumekaa na maustazi wa misikitini na makanisa, lakini pia na walimu wa vyuoni. Na leo sisi hapa tumekaa tuko na watoto wetu na ndugu zetu baadhi yao. Naweza kusubutu mimi mwenyewe na familia yangu, mimi mwenyewe nimekuwa yatima. Kwa hivyo uchungu huo na mimi pia, au naweza kusema na sisi pia tunauhisi na tunaufahamu. Kwa hivyo ninachotaka kuzungumza ni kimoja tu. Shehe alisema hapa, waliona watoto wengine wamekaa pembeni wamenungunika, mmoja peke yake, na wengine wana furaha kwa sababu walikuwa na nguo nzuri za kwenda kuvaa na kupendeza. Leo tukasema kabla kila anaingia lazima awe na bahasha yake aende akanunua nguo mpya.
Na mimi mniwie radhi, sitosema na watoto mayatima, nitasema na watoto wetu. Maneno yangu haya yanasadifu kisa ambacho Maalim Muridu umekitoa. Mtume alimwambia kijana yule aliyemkuta, akamwambia yeye ndiyo baba yake na Bi Aisha ndiyo mama yake. Kwa na mimi nataka niseme kwenye hadhara hii, kwa watoto hawa waliokuwepo na wale ambao hawajabahatika kuwepo hapa, Mheshimiwa Taufiki, mimi pamoja na Diwani Jacob ndiyo baba yao, lakini na madiwani wetu wanawake ndio watakuwa mama yao. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna jukumu la kuhakikisha tunapeleka furaha na faraja kwa watoto hao. Tumekutana leo Mwenyezi Mungu atuafikishe, tutakutana tena mfungo mosi kwenye kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Hiyo imekuwa ni kawaida yetu, kwa hiyo tutaendeleza kama tunavyofanya.